Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwa mwanadada Hamisa Mobetto baada ya Hamisa bwana leo kuwa amekwenda ilikuwa ni siku ya jana by the way, kuwa amekwenda yeye ni ambassador wa kampuni la uuzaji wa vitu mbalimbali Quaditech, ambapo walikuwa wamekwenda EFM kufanya interview na Hamisa akawa amekwenda kama ambassador wa hii kampuni. Sasa watu wakaanza kuzungumzia kuhusiana na Hamisa kwenda pale EFM media ya mzazi mwenzake Hamisa Mobetto ambaye ni Majizo, baba mtoto wake ambaye ni Fantasy. Au akasema kwamba hao walikusimanga, we sema tumeumbwa kusamehe, ila hatutakiwi kusahau lengo, kwamba hatutakiwi kusahau lengo kwamba tusijeumizwa tena. Anasema leo wamekaa bila haya, wanakuhoji, haijalishi mmeomba, kwamba haijalishi mmeomba au wamewaomba, ila Mungu mwache abaki kuwa Mungu. So huyu hapa anasema kwamba hawa ambao wamekaa hapo wanaomhoji Hamisa Mobetto walimchamba na kumtolea maneno ya kashifa, lakini ndo hivyo leo wamesahau, wamekaa naye tena wakimhoji. Huyu akaja akasema umekumbuka kama mimi aisee, kwa saa kwamba sana tu Mungu ni wetu sote, kwa saa kwamba kweli umeongea point aisee. Nakumbuka walivyomchambua yule mtoto asiyekuwa na hatia, ni huzuni kweli kweli. Okay, so walikuwa wanamsema kuhusiana na Dylan au Fantasy, kwa sababu kwamba huyu kameramani amejua kutuchanganya. Tunakupenda sana Madam Hero. Huyu akaja akasema Google unatu inspire huku hujui tu baby. Kwa sababu kwamba ndio maana mwenye pete kaposti picha amenuna. Huyu akaja akasema uchokozi huo. Kwa sababu kwamba sijaona, kwa sababu kwamba jamani jamani wa bongo. Kwa sababu kwamba ila Mungu ana majibu nyie. Kupitia huyu dada kuna kitu cha kujifunza. Da, haya maisha, ongeza tu bidii na jipe muda. Yasa kwamba Hamisa ni kama maji tu, usipoyanywa lazima utachambia. Yasa kwamba umerudi kimya kimya wewe madam. Anasema kwamba tulitaka tukupokee na Kigoma. Huyu akaja akasema pia kwamba Zakayo EFM ni yetu sote. Huyu akaja akasema kwa nini Zakayo lakini Farida. Basa kwamba ni Zakayo kweli na gubu lake. Huyu akaja akasema kwamba jana, hebu naomba niache kidogo. Kwa sababu kwamba Zakayo mtoza ushuru ama yupi? Huyu akaja akasema kwamba ila my country people. Kwa sababu kwamba ila we Hamisa wewe, akaweka emoji za love na kucheka. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba psycho of life. Alafu akaweka emoji za kucheka sana kwamba wale ambao walimdharau leo wamekaa naye meza moja. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba tumerudi. Huyu akaja akasema pia kwamba it's called giving papers to the enemy. Kwa sababu kwamba kura na kipofu, proud you Mrs. Last Laugh. Huyu akaja akasema pia kwamba tueleweshe mnada uko unafanyika wapi madam. Huyu akaja akasema pia kwamba baby girl, kwa sababu kwamba ex kaingia na Range Rover Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba baby baby, kwa sababu kwamba tulisema utarudi Christmas wewe. Kwa sababu kwamba Misa Misa tulituambia kwamba see you in December. Huyu akaja akasema pia kwamba nice one, kwa sababu kwamba ficheni hii Lulu asiona isee. Huyu akaja akasema pia kwamba habari nauza okay. Kwa sababu kwamba the queen of queendom. Huyu akaja akasema kwamba mnaolalamika kama anarudi Disemba mlitaka kwamba mlitaka mtegeshee majini kawawahi. Anasema kwamba au nini shida? Mnaolalamika kwamba alisema anarudi Disemba, mlitaka mumtegeshee majini, amewawahi nini? Nini shida kwani? Au akaja akasema twiga wetu sisi tunakupenda sana. Huyu akaja akasema hajawahi na hatowahi. Huyu akaja akasema kwamba naombeni jamani mnyamaze. Kuangalia, huyu akaja akasema kwamba kaangalia Kisturi kaposti picha kanuna. Kisturi eti ndo Elizabeth Michael. Huyu akaja akasema anune kwa lipi sasa du ila waja. Kwa sababu kwamba acha uchonganishi wewe. Acha Uchonganishi wewe. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba ukute Lulu ndo katoa hiyo idea. Huyu akaja akasema kwamba hiyo nguo ya Hamisa, akaweka emoji za moto. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba mwenye redio yake kaingia. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba akaweka emoji za love na nini, kwa sababu kwamba Hamisa kama Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba jamani, kumbe umerudi hata mimi hata kwamba kumbe umerudi, mimi niko busy na Crown Media. Huyu akaja akasema kwamba hii inaitwa kazini, kwa ex kuna kazi. Huyu akaja akasema pia kwamba mna uhakika Mama G hajazimia? Manake wanaulizana kwamba mna uhakika Elizabeth Michael hajazimia huko alipo? Kwa sababu kazini kwa mume wake kuna kazi. Elizabeth Michael hawezi kuzimia bwana, kwa sababu yeye ndo mwenye mali. Huyu akaja akaweka emoji za makopa kama yote. Huyu akaja akaweka emoji za moto kama zote. Huyu akaja akaweka emoji za love. Huyu akaja akaweka emoji pia za love. Huyu akasema kwamba chosen one. Huyu akaja akaweka emoji za moto, makopa kama yote. Huyu akasema kwamba familia, alafu akaweka emoji za kucheka. Huyu akasema kwamba si ulisema unarudi Christmas Hamisa? Huyu akaja akasema kwamba a hard working baby, kwa sababu kwamba miaka inavyozidi kwenda unazidi kuwa mzuri zaidi na the elegance and the maturity look. Huyu akasema pia kwamba as a mother lazima umake sure mali ya mwanae ipo salama. So huyu hapa anasema kwamba kama mama lazima make sure kwamba mali ya mwanae, yani media ya mtoto wake ipo salama. Manake hawa ndo wachonganishi hawa, kwa sababu kwamba Hamisa umependeza sana ise jumpsuit. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyu? Huyu akasema kwamba kwa ex kumenoga ofisini. Huyu akaja akasema kwamba EFM headquarter. Huyu akaja akasema bado wasafi, alafu akaweka emoji za kucheka, kwa sababu kwamba tulikuwepo wakati kwamba tulikuwepo wakati inaanza hadi kufanikiwa. Anasema kwamba mstutishe. Okay, kwa sababu kwamba hongera sana mami. Huyu akaja akasema kwamba ewa, huyo ndio Mama Fantasy sasa. Yuko ndani ya mjengo wa Baba Fantasy. Lulu inabidi akupende tu kama sisi tunavyokupenda. Huyu akaja akasema sana. Akaja akacheka. Mwingine anasema kwamba kwani alisema anamchukia? Kwani alisema anamchukia?